Siku ya jana ilikuwa ni usiku wa Ndaro pamoja na Leonard. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa ni usiku wa Ndaro na Leo. Ehe. Sasa kulikuwa kuko na party nzuri sana pale Mlimani City, and of course Yammy alipata nafasi ya kuweza kuperform, wanamuita kiuno bila mfupa, na hii ni kutokana na mavazi ambayo Yammy anapendelea kuyavaa ambayo yanaacha kitumbo na kiuno wazi mara nyingi. Sasa tutafanya recap ya performance yake, lakini pia tutaangalia the way ambavyo Yammy anapenda kudress, na watu wengi wakimwangalia Yammy wanamkumbuka Ray C, kiuno bila mfupa, naye pia enzi zake bwana, mambo ndo yalikuwaga hivi, na Yammy ameamua kuishi katika era hiyo hiyo ya Ray C, kuacha tumbo nje na nini. So katika kila picha ya Yammy basi utakutana na kitumbo chake nje. So alipanda stejini na akaperform, lakini sasa maneno yamekuwa ni mengi kwamba Yammy bwana performance bado sana kwenye swala zima la kuperform live stejini, hata kama sawa anaimba playback ya CD ama ya flash huko, lakini performance kulitawala stage Yammy imekuwa bado.
Nusu kaputi, nusu mgonjwa najifia.
Hivi ndivyo ambavyo Yammy alikuwa anatamba jukwaani, na hapa sasa ndio watu wakadescribe hii kama ni kukosa kujiamini, yani hajiachii. Unajua ukishakuwa msanii, yani katika performance unatakiwa ujiachie, unyumbulike, lakini kwa upande wa Yammy ilikuwa ni tofauti kidogo kama mnavyoona hapo.
Kumung'unya kijiti kwa kuitaja matunda.
Anyway, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na of course outfit zake mwenyewe huwaga anajitahidi sana kuhakikisha anaendana na matukio kama mnavyomuona hapo. Amevaa zake, lazima aache tumbo nje kwa sababu hiyo ndio identity yake, ndio kitu ambacho anaringia, ndio kitu ambacho kinambeba kumpeleka mjini. Lakini sasa nadhani sasa ifike wakati management iangalie ni wapi inapokwama, wapi panapopwaya kwenye kuhakikisha Yammy anakaa vizuri kwenye swala zima la performance, kwa sababu tumeona performance zake nyingi za mwanzo alikuwa yuko hivi hivi mpole sana. Unajua kushaingia kwenye hii tasnia upole inabidi uweke pembeni, eh? Sasa Yammy upole umeshindwa kumtoka. Ehe, na hapa sizungumzii uwe mcharuko, no. Nazungumzia tu uwe na vibe, yani uwe na bilimbi katika kazi yako, utie chachu, umeelewa eh? Uwe na chachandu kidogo. Lakini kwa upande wa Yammy imekuwa ni tofauti kidogo, na hapa sasa management inatakiwa kuangalia ni namna gani wafanye ili basi Yammy aweze kuendana na spidi ya sasa hivi ya performance hasa za watoto wa kike.
Solemba, solemba, usije ukaniacha mwenza.
Ukija upande wa pili huku kwa kina Lulu Diva na masta wengine ambao wako level fulani hivi za hapa katikati, utagundua kwamba kuna nguvu nyingi sana ambayo inatumikaga katika kuhakikisha wanaweka udambwi dambwi katika miziki yao, na tukiangalia challenge zao kidogo wanajitahidi kuweka ubunifu ili watu wakaangalia nyimbo, lakini pia hata wanapokuwa stejini waga wanajitahidi sana kuhakikisha wanaendana na spidi ya sasa hivi ya muziki ulipofikia. Na huu muziki kama nilivyosema hapo awali, ukipoa na wenyewe utakupoesha. Lakini sasa watu ambao wanaujua muziki na wanajua nini wafanye, basi wanahakikisha wanafanya vitu ambavyo vitasababisha wao kuweza kwenda mjini. Sasa wengine wanakwenda extra mile mpaka wanapitiliza. Mfano sasa hapa Divana, jamani nini hiki umevaa? Yaani kalio huku juu liko wazi. Zamani ukivaa hivyo watu watakushangaa na pengine wanaweza kaja hata kukusaidia kupandisha hiyo nguo wakidhani ni umekaa hivyo bahati mbaya, na utaona aibu kweli kweli. Lakini sasa hivi imekuwa ni fashion, moja kati ya fashion ambazo Lulu Diva amezivaa. So unaweza ukafanya vitu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha una trendisha ngoma yako, lakini sasa ukizidisha sana kiukweli lazima uboe.
Nakwambia.
Kwa kifupi ni kwamba kuchachuka katika tasnia aidha ya filamu ama muziki ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kusogea mbele kwa haraka sana, na kitakusaidia pia hata watu ambao wanakuzunguka kuona wewe unajiamini kiasi gani katika tasnia, lakini pia hata katika maisha yako ya kawaida unajiamini kiasi gani. Watu wanapenda sana watu wanaojiamini. Ukiwa hujiamini kiukweli, hata watu nao pia watakuwa wanakuchukulia poa tu, lakini ukiwa una act kama ni moja kati ya watu wanaojiamini, hata kama huna hiyo confidence, basi ujue tu wewe ni mtu wa mbali na utaenda mbali kweli kweli.
Tuendelee kuangalia vituko, udambwidambwi wa Divana.
Pole. Umeshiba.
Watu wameamua kusaula kabisa na kwenda mtaani kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye ngoma zao. Sasa hapa nadhani management ya Yammy itakuwa imejifunza kitu kutokana na performance ya Yammy ya jana, na hata ukiangalia kwenye page ya Yammy hapa challenge anazoposti nyingi sana ni za watu kutokea TikTok, lakini yeye mwenyewe hatumuone akishughulika, hatumuoni akifanya jitihada zaidi ya kuposti picha ambazo zinaonyesha kiuno, lakini kazi ya kupromote hiyo nyimbo kiukweli speed iko nyuma, performance ndo kama ile. Of course Yammy ni bonge moja la artist, anajua kuimba, lakini strategies za biashara ndo kivumbi kinapoanzia, yani kufanya mziki wake sasa uuze kwa speed. Unajua unapotoa hela, bosi anapotoa hela, management inapotoa hela, inatarajia hela kurudi, lakini kama management itakuwa inaweka hela halafu hela hairudi, kiukweli inakatisha tamaa na pengine inaweza ikafanya msanii kudidimia. Yani mtu wa kwanza atakayekula hasara ni wewe msanii, kwa sababu utakuwa hupigi hatua, unafanya mark time huko pale pale kila siku. So hiyo kidogo inakuwa inakata jamani. Bwana, tunaona challenge moja ya wimbo wake mwenyewe kaifanya hiyo, lakini bado yani kuna kitu kina miss somewhere. There was something is missing somewhere. Kwa hiyo hapa nadhani sasa kama Yammy mwenyewe amekosa ubunifu, basi management, tunalia na management kwa sababu wao ndio ambao wanaweza kumtengeneza msanii akaishi ama akapotea kwenye game kwa urahisi zaidi. Kwa upande sasa wa bosi mwenyewe amekuwa akienda vizuri kabisa katika kazi yake ya muziki, na of course tumeona anafanya kazi nzuri, zinaenda mjini, zinaingiza hela, amekuwa ni moja kati ya musician waliofanikiwa sana. Sasa sijajua anakwama wapi kupita na zile zile strategy ambazo amepita nazo yeye kwenye biashara yake, mpaka anamwacha sasa msanii wake huku anakuwa anafanya vitu ambavyo pengine havimpi mafanikio, havimpi kupiga hatua kwenda mbele. Kiukweli tunatamani Yammy naye afike mbali, awe kama Nandy ama pengine zaidi ya Nandy, au azidi wasanii wengi wa kike hapa Bongo, kwa sababu sauti anayo, kipaji anacho, lakini sasa shida ni kwenye kurepresent kile alicho nacho kwa walaji. Yani unajua ile representation ndio inakuaga inaleta shida, lakini kwenye sauti, kipaji, namna ya kuimba yuko vizuri kuwazidi wasanii wengi sana hapa Bongo. Kwenye kuvaa kama hivi tunalingishiwa kitumbo dada. Bwana, ukiwa una mtoto ringa bado, yani kama hujazaa na hujapata kile kitambi cha uzazi bado ringa, kwa sababu ndo wakati wako huu. Maana sasa ukishaingia katika hiyo new mom era utajua ujui, kwa sababu hicho kiuno kitakuja kupata love handles, alafu utakuwa huna tena cha kuringia. So huu ndio wakati wake wa kuringa, wakati wake wa kufanya video nzuri, kwa sababu hana haja ya kwenda kufanya massage ili apate mwili mzuri. Ana mwili mzuri natural utakaopendeza kwenye video. So mimi nilikuwa nadhani huu ndio wakati mzuri sana wa yeye kuweza kuhakikisha sasa hivi anaenda mjini kisawa sawa, yani kikamilifu kabisa, dada na mdogo wake. Mimi sina la ziada guys, na niwatakie wakati mwema. Bye bye.